Sheikh, kabla hujaingia zaidi hapa, kuna jambo umelizungumza kwamba Qur'ani sio Kiarabu, kitu kama hicho nadhani ulizungumza hivyo. Qur'ani si Kiarabu.
Qur'ani
Nadhani
ni kwamba Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, lakini sio Kiarabu.
ndo hapo sasa labda mtazamaji kidogo tu anataka kujua kwamba kwa nini Qur'ani sio Kiarabu.
Ni Kiarabu lakini sio Kiarabu. Ndio utaona kwamba Qur'ani kitabu cha ajabu, ni maneno ya Mungu matukufu. Mwarabu na Waarabu wake anakaa Warabuni, kama kusoma madrasa, akufundishwa kusoma Qur'ani, ukimpa Qur'ani asome. Na kama nasema uongo, Waarabu wanaonitazama walioko Saudia, walioko Omani, Dubai, waniambie muongo shehe, tunaweza.
Hivyo.
Mwarabu yoyote kama kwenda madrasa kufundishwa kusoma Qur'ani na shekhe, hawezi kusoma.
Kwa hiyo azaliwe avae vilemba kama hivyo, avae kanzu kama hivyo, kama hakupita madrasa, msahafu ule ataufungua mbele nyuma, nyuma mbele.
Hawezi. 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 Ni kitabu cha ajabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Allah.
Sheikh, muda tukiwa tuko sehemu ya katikati ya kipindi chetu hiki na mada kuu ikiwa ni kusilimu kwako.
Naam. Naam.
Kwa nini uliamua kusilimu? Ingawa umesema hapa wazungu ndio wameleta system hii ya kusilimu.
Sheikh, kwa nini nimeamua kusilimu? Kwanza nataka nianzie hapo, Waarabu hawana dini.
Naam.
Waarabu ni wapagani. Inaje tu Waarabu hawana dini, wazungu sole.
Wazungu.
Wazungu hawana dini. Wazungu ni mapagani. Ukienda Uingereza wanasema ni Christian country, ni uongo tu. Ukienda Marekani, ukienda Ufaransa, hata hiyo Vatican, wazungu 80% hawana dini, 15% ndio Wakristo, 5% ni Waislamu. Ila ni watu tu kama watu, ni waungwana, lakini dini hawana. Mfano, watu wengi wanaposikia Uislamu wanafikiri kitu cha ajabu. Yule Msweden alituambia siku moja sababu ya kufanya tusilimu. Jamani, kila nchi ina historia yake, Afrika, Ulaya na Warabuni. Lakini mzungu akasema, nimeangalia historia kubwa, hakuna mtume hata mmoja aliyeshuka kwa wazungu, hakuna. Na ili uwe na dini lazima mtume awepo afundishe dini. Dini ni mwongozo wa kumfikia Mungu. Tukaangalia nabii wa kwanza kuwepo duniani ni Nabii Adam. Adam aliishi nchi moja inaitwa Mesopotamia ambayo ni Iraq. Hiyo ni mashariki ya kati, nchi ya Waarabu, sio Ulaya. Nabii wa pili ni Nabii Ibrahim kukaa pale, wakaona Nabii Lut. Ni nchi ya Kiarabu ile Iraq. Wakaja mpaka Misri, hiyo ni Arab country, na kwenda Afrika bara. Wakatoka pale wakaja moja kwa moja mpaka Palestine, hiyo ni Arab country. Palestine pale pale ndipo alipoishi Nabii Suleiman na Nabii Daud. Suleiman ndio aliyejenga msikiti mkuu wa Baitul Muqaddas, upo mpaka leo. Hii ni Arab country. Mungu anawapelekea Waarabu mitume, sio wazungu. Mzungu Msweden anatupa historia hiyo na tukaiangalia ni kweli kijiography. Tukaja tukaangalia Nabii Yahya bin Zakaria ambaye anamuita Yohana Mbatizaji wa Kristo. Yeye alizaliwa Syria Damascus, na kaburi lake lipo mpaka leo Damascus. Tukaja tukamwangalia Nabii Musa, amezaliwa Afrika Misri, akakimbilia Madian kwa mzee Shwaibu. Madian ya zamani sasa hivi ndio Lebanoni. Hiyo ni Arab country. Tukaja tukamwangalia Isa Kristo, Nabii Isa bin Maryam, yeye amezaliwa hapa hapa Palestine na ameondokea Jerusalem. Hii yote ni nchi ya Waarabu. Tukaja kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Maka, ameenda kufia Madina. Hakuna uzungu. Hakuna uzungu hapo. Na akatuambia ukisema mimi ni Mkatoliki, Roman Catholic, au mimi ni Katoliki, Katoliki ni neno la Kilatini. Tafsiri yake kwa Kiswahili popote pale sio dini. Ukisema mimi ni Roman Catholic, Rome ni nchi. Ukisema mimi ni Roman Catholic, umesema mimi raia wa Roma popote pale, sio dini. Ukisema mimi ni Muislamu, umesema mimi ni mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu wa kusalenda, mtu wa amani. Na haya maneno Mungu ameyasema ndani ya Qur'an, Surati Bakara sura ya 2 aya 130. Mungu anasema ni nani atakijitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini ya Kiislamu, isipokuwa yule anaitia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera tutakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia, Mungu anasema, alipomwambia Ibrahim nyenyekea, akasema ni mnyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa Ibrahim alikuwa mnyenyekevu. Ibrahim ndo alimzaa Ismaili, akamzaa Isaka, watoto wawili, ndio akaleta Bani Israel, wakaleta na Waarabu. Tukatoka tukaenda kwa Yesu Kristo, Mathayo 11 mstari wa 25. Yesu anasema jicheni la kwangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole.
Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Of course. Yes. Yeah. Ndio sisi Waislamu wenyenyekevu. Hakuna Ukristo. Yesu Mungu, tukasoma 2:21 Luka. Inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto alitahiriwa.
Akaitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Mungu anatahiriwa? Mungu atahiriwi. Yesu alitahiriwa, kwa hiyo Yesu sio Mungu. Waislamu wanaposema Yesu mtume wako sahihi, Muhammad mtume wako sahihi, Uislamu dini ya Mungu, dini ya haki, wako sahihi. Na sio wao wanasema, Mungu ndio kasema. Muislamu hawezi kusema anavyotaka ndio aongoze dini. Mungu ndio anasema hivyo. Uislamu dini ya haki, kuweni Waislamu, Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu kwake haitakubalika, sisi tunafuata. Msida anatuambia tuingieni katika dini ya Kiislamu, huku tumeingia chaka.
Msweden anasema tuingieni katika dini ya Kiislamu huku tumeingia chaka. Kwa kumalizia Sheikh Saidi, maana hapa nimetambulisha toka mwanzo jina lako Saidi Mwaipopo.
Na
Watu wanataka kujua, pengine waliokufahamu wamekufahamu tu Saidi Mwaipopo, Saidi Mwaipopo. Kiasili tu kidogo, jina lako ulikuwa unaitwa nani mwanzo na mpaka ukaamua kuchagua jina la Saidi, umeona nini?
mimi nilikuwa naitwa Thomas au Tom Nestor Mwaipopo.
Naam.
Mwaipopo jina letu la ukoo. Na baada ya kusilimu kwa Sheikh Nasro Bachu Zanzibar kwa Juni, Sheikh ananiambia nakupa jina la Said, yani bwana Saidi Mwaipopo.
Naam.
Sasa kwa sababu nahubiri jina la Mwaipopo ndio lilikuwa linajulikana sana kuliko Saidi. Lakini mimi nilichagua jina la Saidi na Sheikh wangu alinisilimisha akaniambia niitwe Saidi Mwaipopo. Lakini kwa naitwa Tom au Thomas Mwaipopo. Mimi nimebatizwa, nilibatizwa.
Naam.
Mimi nimepata kipaimara Roman Catholic. Mimi nilipata komunio ya kwanza na mkate nimekula naita kukomunika au sacrament.
Na mkate umekula.
Naijua mafundisho ya kipaimara, nayajua mafundisho ya komunio, naijua katekisimu nimeisoma. Alioniwekea mikono ni Moses Krola. Wakati ule ulokole uko moto moto, nimekokea pale Mbeya uwanja wa Sabasaba na niliwekewa mikono kichwani kwangu. Kwa hiyo ninapozungumza Ukristo, kwa kweli namshukuru Mungu ninaujua na sasa ni Muislamu, na Uislamu ni dini ya raha sana.
Mtazamaji, kupitia Saidi Mwaipopo, kupitia Sheikh Mwaipopo Online TV, mengi unayapata kupitia hapa. Narudia kukusisitiza, subscribe Sheikh Mwaipopo Online TV ili uweze kuyapata haya mengi na mengine kupitia hapa, lakini pia nafasi yako ya kushare, kulike na kucomment kile ambacho unataka ama unakipenda kupitia televisheni hii ya mtandaoni ama televisheni hii ya mkononi mwako. Sheikh, muda si rafiki sana, naomba tumalizie tu.
Na
Labda kwa kumalizia, sasa hivi mihadhara kama imesimama hivi. Mwanzo mlikuwa na nguvu sana kwenye mihadhara, ila kwa sasa naona kidogo kama sijui niseme imesimama ama imepungua kasi. Ni nini hili?
Sheikh, mihadhara imepungua, niseme kwa dhati, serikali haijazuia mihadhara.
Naam.
Kwanza katika mtu ambaye anatoa uhuru wa kuabudu Mama Samia na serikali yake aombewe dua sana.
Naam.
Yaani nasema kwa roho nzuri kabisa, haziwi Muislamu wala Mkristo.
Afanye ibada zake.
Kila mmoja afanye ibada yake. Watu tuna uhuru wa kuabudu nchi ya Tanzania.
Ndio.
Lakini brother, mihadhara huwezi kuendesha bila uchumi. Uchumi ni kitu muhimu sana katika jamii. Kuweka muhadhara mmoja unagharimu karibuni milioni 7 mpaka milioni 8 muhadhara mmoja. Matangazo, ufanye nini, mkodi ukumbi, kama ni nje uwanjani, karibu milioni 8 na katika.
Hii unazungumzia kwa siku moja, labda unatafuta sehemu kubwa ya kuwakusanya watu wengi.
Kwa siku moja tu. Ya.
Naam.
Sasa bado mtoke hapo mwende vijijini, wewe una familia, lazima uache pesa nyumbani ya kula watoto.
Na huwezi kwenda na kurudi.
Haiwezekani.
Utalazimika labda ulale kwanza, alafu kesho ndo uamkie jambo ama kesho kutwa uamkie jambo.
Wiki, mwezi, ya. Tuseme tuwabebe waandishi kama nyinyi journalism Islamic, mnakwenda mkarusha hivyo vipindi, wewe una makamela, una nini?
Siwezi kulala msikitini.
Haiwezekani. Hiyo yote budget iwe kwa wahadhi kwamba ninabebwa na wahubiri. Kwa hiyo mihadhara imekufa kwa sisi wenyewe, tumepoteza mwelekeo. Na mwelekeo kupoteza ni kwamba hatuna uchumi. Huu ndio ukweli, kwamba baadhi ya watu walifikiri kwamba shekhe, kuhubiri si jambo la mchezo. Kuhubiri si jambo. Kuna watu waliacha taarabu, samahani kwa kuyasema, si walengi watu. Waliacha taarabu wakaingia katika dini, wakasema wao watahubiri. Wamehubiri mwaka mmoja wameshindwa, wakasema tunarudi mjini. Wakasema tunarudi kwa sababu waliona maisha yanazidi kuwa mabaya kila siku kila siku. Alikuwa anakula nyama kwa wiki mara 5, akajikuta anakula maharage kwa wiki mara 5. Kwa hiyo kusema mimi nafanya kazi ya Mungu, sababu kazi ya Mungu shekhe haina malipo hapo kwa hapo. Kazi ya Mungu haina ujira hapo kwa hapo. Malipo unafanya unaambiwa atakulipa Mungu.
Huku unapanda tu mbegu zako unaenda kuzikuta kwa Allah.
Kwa Mungu shekhe. Kwa hiyo nataka kwa hiyo mihadhara bila kupepesa macho kwamba sisi wenyewe tu Waislamu imetushinda, kwa sababu ni kitu kinachohitaji gharama na hakuna wafadhili wa kufadhili dini. Na kwa kweli mihadhara kwa Tanzania ndio ilikuwa mishipa ya dini. Wallahi mihadhara ndio mishipa ya dini. Ukitaka kwa mihadhara mishipa ya dini, juzi nilikuwa naangalia clip moja na nimeitoa juzi. Shehe mmoja wa mkoa mmoja hapa Tanzania anacheza kwaya. Shehe anacheza kwaya. Sasa nikajiuliza kama shehe anacheza kwaya, maamumu anaweza kafanyaje? Si anaweza kala hata kitimoto, akafanya hata uzinifu, akafanya lolote.
Lakini hiyo sio kwamba labda clip tu imetengezwa hivi na mitandao hii ya kijamii.
Hapana, ni shehe kweli.
Ah, sawa, yeye ni shehe, lakini unaweza kuta labda editor anaamua tu kuichezesha ile picha yake kwamba labda alikuwa kwenye tukio fulani, alafu huku anawekewa kama hicho anachozungumza kwaya.
Hapana, ingekuwa sio yeye angekuwa ameshakanusha shehe. Kwa sababu yule ni shehe mkubwa, shehe wa mkoa, angekanusha tena Huyu aliyefanya hivyo angeshtakiwa. Huwezi kumtengenezea ajali namna hiyo mwanachuoni. Na yule ni sheikh asoma Saudi Arabia miaka 7. Kwa hiyo ni jambo la kuhuzunisha na kusikitisha, na tuseme wakati wa mihadhara inafanyika hayo yote ya kutokea, sababu Waislamu walikuwa wako busy kufuatilia maelekezo ya dini. Na hakuna, ndugu mtangazaji, kwa kumalizia, jambo gumu kama kutangaza dini, kuhubiri dini. Kufundisha dini msikitini, wanakusikiliza Waislamu watupu, haina shida. Mtasikilizana mle, wanakusikia, wanakutii. Kuhubiri dini, unaenda kuwahubiri watu wasiokuwa Waislamu, kwa lolote inaweza likakukuta. Ukiangalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata dhiki kwa kuhubiri dini, sio kufundisha dini. Kufundisha dini, amani ilikuwa imeshaingia katika mji, watu wote wamekaa wanamtii Rasul. Lakini kwenye kuhubiri dini Mtume ndipo alipopata dhiki, kapigwa, kadhalilishwa kwenye kuhubiri dini. Ikafikia wasiokuwa Waislamu wanamwambia Mtume, unataka nini sasa? Tukupe mwanamke wa Kiarabu, tukupe nini? Mtume asema la, nataka dini. Na hii ndio inatujengea kwamba Mtume alikuwa amelenga ufalme wa Mungu na ni kweli mtu wa Mungu.
Na ndio maana alitoka damu huku, aling'oka meno.
Ewa, ewa. Na ingekuwa ni sasa ingekuwa mtu wa kawaida, mimi uniambie Mwaipopo kwa sasa hivi, Mwaipopo nini?
Sio kutafuta mke mzuri,
Tutakupa kasri nzuri Mbezi Beach, tutakujengea jumba zuri labda Oman au Saudia, tutakupa mke mzuri unayemtaka wa Kiarabu, wa Kihindi, wa Kiafrika, wa Kizungu utapewa. Hebu acha haya mambo kwa akili ya kawaida kwa wanadamu wa sasa. Naweza nikamwambia basi inshallah mimi nitakuwa nasali tu, ili jambo acha tulisimamishe kidogo, lakini Mtume aliwaambia la, ufalme wa dunia sihitaji na ufalme wa Mungu. Na mwisho kwa kuonesha Mtume alikuwa ni kiumbe wa ajabu. Siku anakufa Mtume inasemekana alikuwa na 6 dinari, dinari 6. Hivi kweli inaingia akilini? Mtu alikuwa na dola ya Kiislamu ambayo inaweza ikaenda inadhulumu watu, inaweza kwenda inaibia watu, ikafanya lolote lile. Lakini Rasuli amekufa na dinari 6. Na anakufa, Allahu Akbar.
kwamba alikuwa ni mtoaji sana.
Mtume anakufa maskini, anaambia mkewe ndani kuna nini? Kuna dinari 6, toa wape maskini. Sisi mitume hatuachi vicha kurithi.
Sheikh Saidi, tumalizie kipindi chetu hiki. Kwa nini ulislimu? Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hapa, siku moja nikiwa niko kwenye mitandao hii ya kijamii niliweza kukuona kama sikusei, ulikuwa kwa msikiti wa Takwa Ilala pale, ukizungumza kwamba wewe kazi yako sio kuwafundisha Uislamu, kazi yako ni kuhubiri, kuwatoa upande ule waje kwenye Uislamu, na mashehe kazi yao ndio kufundisha dini.
Dini.
Nadhani unaikumbuka hiyo kauli.
Ni kweli Sheikh.
Na sasa kwamba mihadhara hii imesimama. Kwa hiyo hata kuwaingiza watu huku kwenye Uislamu na kutakuwa kumesimama kidogo, ingawa sio sana tunaona mmoja mmoja misikitini, tofauti na kipindi kile cha mihadhara. Nini wito wako sasa kwa jamii ya Kiislamu hususan viongozi hawa wa dini?
Jamii kwa Waislamu na wito ni kwamba tujipange, turudishe mihadhara. Yale maneno kwa tunajifariji pembeni tunasema Mungu atalinda dini, Mungu alindi dini. Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani inasema Mungu analinda dini. Aya ipo ndani ya Qur'ani, Mungu atailinda Qur'ani tu, sio dini. India huko tumeona juzi watu wamemtukana Mtume, waziri mkuu na chama chake kimemtukana Mtume. Waislamu wa India wanauawa bila sababu yoyote ya labda, kwa sababu tu ya kumwamini Mungu na Mtume. Kwa nini Mungu hawalindi na wanadhulumiwa? Mungu halindi dini, dini ni yetu shekhe. Si Mungu amesema nimekutimizia neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Uislamu ni dini yetu, Mungu ameshatupa. Sasa kama Mungu ametupa, tuilinde sisi dini, tuilinde isichezewe na watu, tuipromote sisi. Tukipromoti dini, sasa Mungu atatupa nusura sisi. Akitupa nusura, maisha yatakuwa sawa. Allah atasimamisha dini yake, atasimamisha dini yetu, sio yake, yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwatake Waislamu tujipange, tutangaze dini kwa kweli, kwa dhati kabisa. Sasa watu turudi kwenye reli, tutangaze dini. Nusura yetu ni kutangaza dini, sio kufundisha. Mimi sina uwezo kufundisha Waislamu dini. Dini wanafundisha wanavyuoni, maulama, mashekhe ndio wanaofundisha dini. Na matunda ukitaka kuamini, angalia mashehe kama walioko Tanga wakati ule kina Mohamed Ayubu, Mohamed Bakari, Kigoma kulikuwa na Sheikh Alfani Kiumbe, Zanzibar na hapa kulikuwa na Sheikh Mohamed Nasoro.
Naam, almarhum, naam. Naam.
Wale walifundisha dini na wameacha athari kubwa sana duniani, kubwa mno. Kina Sharifu Junaidi, Mungu awarehemu, kina Sheikh Nuruddin Husseini, Mungu awarehemu. Sheikh wameacha athari ya dini, walikuwa wanafundisha dini. Sisi tunahubiri dini, watu wanaingia katika dini, masheikh wanapokea kufundisha dini, lakini sasa hatuhubiri. Sasa watu wataingiaje katika dini bila kuhubiriwa? Kwa dini inabaki yatima. Madhila tunayoyapata kwa sababu tumeshindwa kupromote dini. Kwa mimi nitoe ushauri kwa Waislamu, watu wenye uchumi duniani, watu wenye fedha, fadhilini mihadhara ya dini. Sio lazima mnifadhili mimi Mwaipopo, mtu sasa anataka pesa, la. Mbona vitukuzi vya dini viko vingi, wako mashekhe wengi, wahubiri wengi nchi.
Ukiona mhubiri huyu anayosema ni kweli, mpigie simu, Sheikh, mimi nataka niwafadhili mihadhara irudi kama zamani, fanyeni kazi ya Mungu. Na mambo ya kusema oh, hawa wahadhiri hawafanyi kazi ni maneno ya kufeli. Shehe, uwezo ukafanya kazi ya kutafuta riziki huku unafundisha, huku unafanya kazi ya dini. Uongo, utashindwa tu. Muhadhiri, aya zote za Qur'ani ziwe kichwani na Biblia na historia. Na unafanya research hiyo ni usiku umekaa nyumbani. Usiku upo nyumbani kwako ndio unafanya hayo. Haya, wewe unafanya kazi ya kutafuta riziki huku unasoma, utaweza wapi? Kwa hiyo moja lazima likuponyoke. Likikuponyoka moja utabaki na dunia. Na haya mambo ya kusema mtume alifanya biashara, biashara gani alifanya mtume? Mtume kufanya biashara. Mtume alitumwa na Bi Hadija kwa uaminifu wake kabla hajakuwa mtume. Unaweza kuwa mtume wewe? Kafanya biashara ile kabla hajakuwa mtume. Alivyokuwa mtume, maswahaba wakamwambia Rasuli, kazi yako ni hii. Na yeye akatulia, na mtume alikuwa anapata riziki tu, hakuwa tajiri. Na ndivyo watu wa Mungu wote apaswa tuwe hivyo kama mtume. Tusiwe matajiri, lakini tupate milioni 3 ili tufanye kazi ya Mungu.
Tupate milo mitatu ili tufanye kazi ya Mungu. Hivi ndivyo ambavyo anahitimisha Sheikh Said Mwaipopo, kama hivi ambavyo umesikia historia yake akizungumza kipi ambacho kimesababisha yeye aingie kwenye Uislamu. Amezungumza, ameanza kuyasoma haya kwenye Biblia na akakuta mambo kadha. Historia ya Mtume Muhammad aliikuta kwenye Biblia, lakini pia kutoka damu kwa Mtume aliikuta kwenye Biblia na mambo kadha ambayo ameyaelezea. Lakini mwisho aliweza kuzungumza jina lake na vile ilivyokuwa. Tule milo mitatu ili tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi hii ya dini ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuifanye. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nami moja kwa moja kupitia studio hizi ambazo zipo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Bila shaka mwenyewe ukiangalia unaweza kujua hapa ni eneo gani, lakini tu basi vyema wasiliana na Sheikh Said Mwaipopo, mhadhiri nguli kabisa nchini Tanzania, kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, ama ingia moja kwa moja YouTube, andika Sheikh Mwaipopo Online TV, utayapata haya. Nafasi yako nirudie kusema subscribe, comment, lakini pia like kwa kile ambacho unataka Sheikh Mwaipopo akifanya, lakini pia mapendekezo yako, tunaweza tukarudi tena kwa mara nyingine kuwa na mwendelezo wa kipindi chetu hiki. Nikushukuru kuweza kuwa nasi. Narejea kuambia hii ni Mwaipopo Online TV. Wabillahi taufik.